Karibu, naitwa Johaness John na darasa la leo tunaenda kuangalia, je, ni kiungo gani hasa cha mwanaume ambacho huwa kinapelekea sana kuwa na ile uhitaji wa kufanya tendo la ndoa zaidi. Inawezekana una mume wako lakini unakuwa hauelewi kwa nini mume wangu, yani yeye haelewi kabisa. Yani ni mume wako uko naye lakini mnatembea wote macho juu juu, anaangalia kila mwanamke anayepita, kila mwanamke akipita hivi akiwa hivi anaangalia, anapagawa. Na unaweza ujiulize, oh, mume wangu ina maana mimi haniwazi, ina maana mimi hanipendi, ina maana mimi what is going on, nini kinaendelea? Lakini asilimia kubwa na kiungo namba moja duniani ambacho kinapelekea wanaume wengi kupenda zinaa ni macho. Hisia za mwanaume zipo kwenye macho. Anapoangalia tu kitu akakitamani, moja kwa moja ameshaamsha hisia ya kutaka kushirikiana na hicho kitu kizuri ambacho amekiona. Kama ni mwanamke, kama ni binti mzuri, hii atatamani. Na unaweza ushangae ujiulize kwa nini, lakini ndio ilivyo, kwa sababu uwezekano wa kuamka kwa hisia kwa mwanaume kuko faster, sharp na haraka. Kwa hiyo lazima kama ni mwanamke, lazima ujue vizuri namna ya kujiandaa na kujiweka sawa, ili sasa hiyo impunguzie ile namna ya mwanaume kuanza kuangalia wa nje, basi muda wote macho yake yaishie kwako tu. Usipojua ukweli huu utasumbuka sana, utateseka sana, na utakuta unamlaumu na gombana kila siku ya Mungu na mume wako. Kumbe inawezekana kwa sababu hamjajua ukweli. Na wewe mwanaume lazima ujue namna ya kucontrol macho yako, kuyaweka, kuyastiki kwenye jambo ambalo ni la msingi kuliko kuanza kuangalia wanawake. Ukiwa ni mwanaume wa hivyo kwamba unatamani tamani wanawake tu wa nje, umemwona hivi, amevaa hivi, amepita hivi, anatingishika hivi, ukatamani, basi jua utatengeneza mgogoro na utakuwa ni chanzo cha kuvunja mahusiano yako. Kwa hiyo jichunguze, jiangalie na jifanyie tathmini, angalia ule udhaifu wako, anza kuufanyia kazi. Ndio maana hata kwenye maandiko anasema mwanaume amwangaliaje mwanamke kwa kumtamani amesha kuisha kuzini naye. Na Mungu na yeye anajua kwamba macho ya mwanaume ndo sehemu namba moja ambayo inapelekea zinaa, inapelekea ile hali ya kutaka kushiriki tendo kwa lazima na kwa kulazimisha. Sasa usipoweza kucontrol macho yako, hiyo itakushushia hadhi kama mwanaume, itaharibu mahusiano yako na itapoteza ile thamani yako. Na mwisho wa mwisho ukiendekeza zinaa sana, nakwambia nyota utaibiwa, maisha yatadumaa na watoto wako watakosa mwelekeo, na wewe utatengeneza laana kwenye kizazi chako. Na hichi ni kitu kibaya ambacho hutakiwi ukifanye, kwa sababu ukifanya hivyo unamkufuru Mungu wako. Nawapenda sana, naamini mtafanya mapenzi yenu wewe na mke wako na mpenzi wako ya stick, yawe kama kupe, yani mnagandana, sio unaanza oh, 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 kwa sababu hiyo haitopendeza. Asante sana, nawatakia mahusiano mazuri sana na Mungu awabariki, mpendane kwa dhati.